Pindi taarifa kuhusu kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na wake zake wawili ziliposambaa, mawakili wake wakiongozwa na Danstan Omari wakiwa wameandamana na viongozi wa upinzani walifika katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi EACC. Hapa walizuiwa, hatua ambayo iliwakera.
With Pastor Oginde, we thought that this place would be better. We didn't see Archbishop Wabukala allowing EACC to go to behave this way.
Baadhi yao walishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kumkandamiza kwa sababu za kisiasa.
The President of the Republic of Kenya, when he took over power, he said that he's not going to weaponize corruption. And if this is not weaponization, then what is it?
They have come for Oparanya, which tells you that this is a political witch hunt. But this is happening because William Ruto knows when he goes to Western Kenya, he's going to face a hostile ground. So they think if they keep him here, the people will not do what is required to be done. I want to tell the people of Western, when you see him there, remind him of his promises.
They are taking the country back to the dark old days of dictatorship. If you arrest a Kenyan on whatever grounds, you must allow him to access his lawyers. You must allow him to access his friends.
Baadaye baadhi ya viongozi na mawakili waliruhusiwa kuingia ndani, japo baada ya muda walirejea bila kumuona.
They are just holding him. They have denied us entry. He's on third floor. We don't know actually what they are doing with him.
Sasa tumechoka kumngojea. Wanatuma tu habari ati tungojee dakika mbili, dakika mbili, tangu niingie ni masaa 2.
Hii ni ofisi ya umma. Yeyote ambaye anashtakiwa, yeyote ambaye anashikwa, lazima awe na mawakili wake.
Oparanya anadaiwa kukamatwa nyumbani kwake jijini Nairobi na maafisa waliondoka na vitu kadhaa zikiwemo tarakilishi.
My lawyer came and they did the search. They took some documents and they asked me a few questions if I had guns in the house. What business do I do with Baba? And then they said they had some few issues to ask me about Kakamega County.
Vilevile maafisa wa polisi wa EACC walifanya msako katika boma la Oparanya katika kijiji cha Mabole, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, kufuatia agizo la mahakama.
Wameenda kwa bedroom, wameenda kwa sitting room, wameenda kwa children's rooms, walikuwa wana pick documents ambazo walizipata, yawe ni makaratasi ya kazi, yawe ni makaratasi ya watoto.
Afisa wa EACC aliyeongoza msako huo, Emmanuel Arunga, amesema walifanikiwa kupata stakabadhi muhimu zitakazofaa pakubwa katika uchunguzi wao.
We've conducted the search peacefully, we've finalized and we are going. We've given them the order, we've given them the inventory and everything is done well above board.
Oparanya anayedaiwa kufuja takriban shilingi bilioni 1.3 alipokuwa gavana ameachiliwa hivi jioni katika makao makuu ya EACC Nairobi.
They told me they will communicate to me when I should come back. And I told them anytime they communicate to me, I'm free to come. Yes. Yes. No, they never. They never. I have just been hearing that they have been interviewing some contractors. Yeah, but I have not had time to sit with those contractors. And since furthermore, I have left the county.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.